Mchezaji huyu ni mmoja ya mchezaji bora kweli kweli katika bara la Afrika. Ni mmoja ya mchezaji ambaye aliweza kupata fursa ya kwenda kufanya majaribio katika klabu ya Arsenal pale nchini Uingereza na akafanikiwa katika majaribio yake, lakini bosi wa klabu ambayo alikuwa akichezea, klabu ya TP Mazembe, bosi ambaye anafahamika kwa jina la Moise Katumbi, alikataa katakata mchezaji huyu kwenda kucheza katika klabu ya Arsenal na badala yake akamwambia kwamba atamlipa mshahara kama ambao Arsenal wangemlipa akiwa Arsenal, hivyo akasalia katika klabu ya TP Mazembe. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Tresor Mputu, na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Mputu. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Tresor Mputu Mabi, hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa mnamo tarehe 10 ya mwezi Disemba mwaka wa 1985. Hivi sasa ana umri wa miaka 37. Mputu alizaliwa pale Kinshasa, Zaire, ambapo kwa sasa panafahamika kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mputu ni mmoja ya mchezaji aliyekuwa na kiwango bora kweli kweli. Ni mmoja ya mchezaji ambaye aliweza kutikisa kweli kweli bara la Afrika, ambapo kwa sasa ameshakwisha kustaafu. Nafasi ambayo alikuwa akicheza kiwanjani, alikuwa akicheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia mara kadhaa alikuwa akionekana akicheza kama mshambuliaji kabisa. Akiwa na umri mdogo, Mputu alianza kusakata kandanda katika klabu ambayo inafahamika kwa jina la Jack Tresol FC. Hapo ndipo alipoanza kusakata kandanda na kufikia mwaka wa 2000 alianza kucheza katika timu za wakubwa. Moja ya timu ambayo iliweza kumtoa katika soka inafahamika kwa jina la Kin City, ambapo hapo alikiwasha kweli kweli tangu mwaka wa 2000 mpaka mwaka wa 2002. Kwa hivyo aliweza kucheza miaka miwili tu. Kutokana na Mputu kuwa na kiwango bora kweli kweli katika klabu hiyo ya Kin City, klabu ya TP Mazembe iliweza kumsajili Mputu. Kwa hivyo mnamo mwaka wa 2002 Mputu aliweza kusajiliwa na klabu ya TP Mazembe. Tangu mwaka wa 2002 mpaka mwaka wa 2014 amecheza michezo 262 na kuweza kufunga mabao 142, moja kati ya resho kubwa kweli kweli ya kupachika mabao. Michezo 262, magoli 142, makombe makubwa ambayo aliweza kuyachukua tangu mwaka wa 2002 mpaka 2014 akiwa na klabu yake ya Mazembe ni makombe mawili ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa anazungumzia CAF Champions League. Lakini pia mwaka wa 2014 aliweza kuondoka katika klabu hiyo ya TP Mazembe akakimbilia katika klabu ya Kabuscorp ambapo alicheza michezo 15 na kufunga mabao 4. Hakuwa na kiwango bora, hivyo akalazimika kuweza kurejea tena katika klabu ya TP Mazembe mwaka wa 2016, ambapo aliporudi Mazembe ni kama nyota yake ilikuwa iking'alia hapo, kwa sababu Mazembe iliweza kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana CAF Confederation Cup mwaka wa 2016. Huo huo wakaweza kutoa kombe hilo, na mwaka wa 2017 CAF Confederation Cup akaweza kutoa. Kwa hivyo akiwa na klabu ya TP Mazembe alipata makombe mawili ya klabu bingwa barani Afrika na makombe mawili ya shirikisho barani Afrika. Kwa hivyo ana makombe 4 ya CAF. Huyo ndio Tresor Mputu. Sasa tuweze kurudi tuangaze katika timu yake ya taifa ya Kongo. Alianza kucheza tangu mnamo mwaka wa 2004 tayari akiwa ni mchezaji wa klabu ya TP Mazembe akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli, na mwaka wa 2006 aliteuliwa kuwa nahodha ama kapteni wa timu ya taifa ya Kongo. Ni miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli barani Afrika, na katika takwimu mbalimbali na ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa huyu Tresor Mputu ndiye mchezaji namba 1 bora ambaye anachezea ligi ya ndani barani Afrika. Hii ni Best TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa.